Naam, leo ikiwa ni siku ambayo sijui ni tarehe ngapi leo, tarehe 25 Januari, okay? Tarehe 25 Januari, NECTA bwana wameamua kutangaza matokeo ya kidato cha nne ambao mtihani ulifanyika mwaka jana mwezi wa 11 hivi, kaisha mpaka tarehe mwezi wa 12. Kwa hiyo najua wazazi wengi wanatamani kuangalia matokeo ya watoto wao na hawajui namna kwenda kuangalia, wengine wanaenda kulipa pesa na wana smartphone na ina bando. Sasa kupitia video hii nataka niwaelekeze kidogo kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukaangalia matokeo yako mwenyewe kupitia simu yako. Cha kwanza, tafuta Chrome ama tafuta Chrome ama browser yoyote kama unatumia Opera Mini. Bonyeza Chrome, hii hapo Google Chrome. Ukifika hapa usiandike sijui nini nini, nyoka na NECTA, NECTA NECTA, bonyeza okay au kwenye kimshale. Baada ya hapo utaona NECTA Home, bonyeza hapo. Baada ya hapo utashuka chini, matokeo ya kidato cha nne. Yep. Utabonyeza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Kama ni QT basi tuangalie QT. Baada ya hapo shule ziko nyingi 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 mno, zote hizi shule nyingi mno. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unachanganyikiwa. Muhimu katika hili ni kujua jina la shule la mwanao au unayetaka kumwangalia, lakini pia kuangalia namba yake ya mtoto. Kwa mfano wamekurahisishia huko juu kwamba kuna A, B, C mpaka Z herufi. Kwa hiyo mfano hapa mimi naenda kuangalia St. Mary's, badala ya kuitafuta huko kwingi, na kuja hapa kwenye alfabeti huko juu, naenda kubonyeza S. Sio safi, bonyeza kwenye S. Kisha bonyeza kwenye S hapa, shule nazo zinakuja nyingi. Sasa hapa umepanga kwa mtiririko, sawa, kuanzia 7 na kuendelea. Sasa St. Mary's Mbeya nitaangalia katika St. Mary ni ST, sawa. Utakuja ukurasa wa kwanza huu ni SH, nitapeleka tena kulia ST, zimeanzia hapa. Kwa hiyo nitaanza kushuka, ndashuka St James, St J, mi naenda St M. Kwa hiyo ndashusha hizi hapa St Marcus, St Margaret, St Max, St Mary Goret, St Mary's nini sijui mpaka naikuta St Mary's Mbeya. Hii hapa nabonyeza. Boom. Hapa sasa naangalia matokeo. Matokeo ya St Mary's Mbeya, mtihani uliofanyika 2023, wana 1 30, wana 2 16, wana 3 3 na 4 1 na 0 0 0 hamna. Kwa hiyo namba za 1 ni nyingi kuliko za 2 na 2 ni nyingi kuliko 3. Kwa hiyo kwa maana yake hapa Ni kwamba tunaweza tukaona mpango mkakati wa shule hii ni kufuta 3 na 4. Kwa hiyo hapa nataka wabaki na 1 na 2 pekee, au ikiwezekana 1. Show. Clement poa. Nimenyosha tu hivi ndo nataka nipitie nikitoka huko. Sawa eh? Kwa hiyo hayo ndo jinsi ya kuangalia matokeo. Namba ndo hizi huku, namba 1, namba 2. Hiyo, hebu tuangalie hiyo 4 yenyewe. Huyu apata 4, huyu kachafua shule ya watu huyu. Yuko wapi huyu? Hey, 4 27. Pole sana. Haya, hivyo ndivyo utakavyoweza kuangalia matokeo yako. Baada ya hapo, asante.